Inapendezeshwa atahiyatu ya kwanza atakhfifu, yani usituweke chini sana kwenye atahiyatu ya kwanza. Ule ukaaji si wa muda mrefu, inapendezeshwa ifanywe takhfifu. Nafikiri tunafahamiana tukisema takhfifu. Wa yustahabu takhfifa fihi, inasuniwa au inapendezeshwa kufanya takhfifu kwenye atahiyatu ndogo, yaani sio ukae kama vile atahiyatu ile ya mwisho. Hii unakaa kidogo tu, muda mdogo tu unakaa unanyanyuka kiasi cha kusoma ile atahiyatu. Ushahidi wa hayo, fa an bin Mas'ud qala, kutokana na Abdullah bin Mas'ud amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, idha jalasa fi rak'atayn alulayayn, anapokaa kwenye rakaa mbili za mwanzo, yani anapokaa tahiyatu ya kwanza, basi alikuwa anakaa kaannahu ala rafi, kama kwamba amekalia jiwe moto. Kaannahu ala radfi, kama amekalia jiwe la moto. Hii ni fumbo kuonyesha kwamba hakai sana. Ukikalia jiwe la moto utakaa sana? Yani kama kwamba kile kitako kakalia jiwe linamuunguza, hakai sana, ananyanyuka. Arradfi imetiwa nambari nafikiri radfi chini hapo arradfi nambari 3 kwangu, sijui kwa nambari ngapi. Chini anasema arradfu jamu radfa, radfu ni jamu ya neno radfa, yani radfa ndio mufradi, jamu yake ni radfu. Wahia, na arradfu maana yake alhijaratu almuhmatu, ni jiwe lililopashwa moto. Hijaratul muhmatu, jiwe lililokuwa la moto. Wa huwa kinayatun an takhfifi aljulusi, na hiyo ni fumbo inayomaanisha wepesi wa kile kitako chenyewe, yani kitako kidogo. Kwa hiyo imetumika fumbo, tukatumia kama kinaya fumbo, kufumba fumba, kuonyesha kikao chenyewe si kikubwa, kama kwamba amekalia jiwe la moto, hakai sana pale chini kwenye atahiyatu ya kwanza. Kwa hiyo inapendezeshwa iwe hivyo. Hadithi hii rawahu Ahmadi, imepokewa na Imamu Ahmadi wa ashabi sunani na ashabi sunani. Tukisema ashabu sunani tunafahamiana ni kina Ibn Majah, Tirmidhi na Nasai na wenzake. Wakala Tirmidhi, akasema Imam Tirmidhi, hasanun, hadithi hii ni hasan, illa isipokuwa anna Ubaidata, ya kwamba bwana Ubaida huyu lam yasma min abihi, hakuisikia hadithi kutoka kwa baba yake. Ubaida hakuisikia hadithi kutoka kwa baba yake. Kuna nambari chini anasema Ubaida bin Abdullah bin Mas'ud alladhi rawa alhaditha an abihi bin Mas'ud. Huyu Ubaida bin Abdullah bin Mas'ud, Ubaida mtoto Abdullah bin Mas'ud, alladhi ambaye rawa alhadith, ameisimulia hadithi kutoka an abihi, kwa baba yake Ibn Mas'udi. Sasa uhakika wa hayo anasema hakuisikia kutoka kwa baba yake. Lam yasma min abihi, hakuisikia kwa baba yake. Kala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, wal amal ala hadha, na ufanyiwaji kazi wa jambo hili ndiyo inavyofanyiwa kazi inda ahli ilmi, kwa upande wa wanavuoni hii hadithi wanaifanyia kazi kwamba kwenye atahiyatu ya kwanza hawakai sana. Yakhtaruna, wanachagua wanawavuoni, alla yutila rajulu, asirefushe mtu fil qu'udi, katika ule ukaaji wake, fi rakaataini, katika zile rakaa mbili za mwanzo atahiyatu, asirefushe. La yazidu ala tashahudi shay'an, asizidishe Zaidi ya ile atahiyatu asizidishe shay'an, kitu chochote. Soma atahiyatu tu, ndio asizidishe kitu chochote, ni atahiyatu tu mpaka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ndio atahiyatu mwisho wake. Kule kinachofuata mbele ni salatu ala nabii. Asizidishe zaidi ya tahiyatu tu kwa ile ya kwanza. Wakala Ibn al-Qayyim, akasema na mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim, lam yunqal, haijapokelewa, annahu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam salla alaihi, aliswali alaihi, kujiswalia mwenyewe, wa ala alihi, na jamaa zake, fi tashahudi alawwal, katika atahiyatu ya kwanza. Haijapokelewa hiyo kwamba Mtume aliswali, aliposwali akajiswalia Allahumma salli ala Muhammadi. Sasa Muhammad si ndio mwenyewe? Kwa hiyo ina maana akiisoma ina maana ajiswalia mwenyewe. Tuko pamoja eh? Haijapokelewa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiswalia mwenyewe wala kuwaswalia alihi wa ala ali Muhammad, si ndio? Hajafanya hilo jambo kwenye atahiyatu ya mwanzo. Kwenye atahiyatu ya mwanzo ni atahiyatu tu. Wala kana yastaidhu fihi min adhabi alqabri, wala hakuwa Mtume akiomba kinga, akijikinga kwenye atahiyatu hiyo, kujikinga na adhabu za kaburi, wa adhabi nari, na adhabu ya moto, wa fitnati lmahya, na fitna za walio hai, wa fitnati lmamati, na fitna za wafu, wa fitnatul masihi dajali, na fitna ya yule masihi dajali. Haijapokelewa kwamba kwenye atahiyatu ya kwanza Mtume alileta istiadha hizi. Hizi ni kwenye atahiyatu ya mwisho. Kimaliza pale ndio kuna Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, sijui tupo Lakini kwenye atahiyatu ya kwanza hakuwa akifanya hivyo, na ndiyo maana inakuwa anakaa muda mdogo sana, ndio kama vile walivyosema, kama kakalia jiwe la moto. Wa man istahabba dhalika, na wale ambao wamelipendezesha hilo. Wako maulama ameona inapendezeshwa ulete salatu ala nabii kidogo, japo usiimalizie. Waliopendezesha hilo, fa innama, hakika si vinginevyo, fahimahu an umumati wa itlaqati, wamelifahamu hilo kutokana na umumati, kutokana na uamu kiujumla, kwamba riwaya zilikuja, baadhi ya riwaya zikataja kwamba kwenye atahiyatu unamswalia nani? Mtume. Kuna hadithi ambazo zimekuja kiamu. Sasa wao wakachukulia kwamba kwa kuwa zimekuja kiamu manake atahiyatu zote mbili, lakini amu hii imekuja takhsisi. Siku zote kisheria ikija amu inatakiwa ichukuliwe kwenye uamu wake, isipokuwa kukija kitu cha kuitia takhsisi basi inakuchukuliwa kwa takhsisi yake. Kwa hiyo wamefahamu hilo kutokana na umumati, kutokana na ujumla uamu. Sijui kama ningesema uami kama nafahamika. Katika sheria unaweza ukazungumza maneno yakawa amu, na kinyume cha amu kunakuwa kuna kitu kinaitwa khas. Amu kwa mfano ukisema Waislamu, neno ukisema Waislamu ni neno amu, manake linawakusanya Waislamu wote, wanakusanywa na neno Waislamu. Tuko pamoja? Sasa khasu kinyume cha amu ni khasu. Ukasema Waislamu wa Muhajirina kwa mfano, hapa itakuwa umetia nini takyidi hii, Waislamu wa Muhajirina, kwa maana si wote ni wa Muhajirina tu, lakini Waislamu hawako Muhajirina tu.
Wako Umar kule, wako kwingine, wapo wengine, wapo kwingine, wapo kwingine, sehemu tele wapo. Kwa hiyo waliosema kwamba kwenye tahiyatu ya kwanza inapendezeshwa kumswalia Mtume japo kwa ufupi, wamelifahamu hilo kutokana na ule uamu wa zile hadithi zilizokuja zimekuja kiumum wal itlaqati, na zile nyingine zimekuja kimutlaq, zimekuja kimutlaq kuachilia. Lakini kadi saha, imesihi kabisa tabiyinu maudhiha, imekuja hadithi ikasihi kabisa ambayo tabiyinu maudhiha imekuja kubainisha sehemu ya kumswalia nani? Mtume, ambayo ni kwenye tahiyatu ya mwisho. Kwa ina maana kama ni am, tutasema amu ile imetiwa takhsisi. Kama ni mutlaq, ina maana ni mutlaq ambao umetiwa takyidi, haukubakia tu vile vile. Ndio anasema lakin kad sahha tabyinu, imesihi ubainishwaji maudhiha wa sehemu yake ya kusoma salatu ala nabii, wa takyiduha, na pia imekuja takyidi yake, kutiwa takyidi bitashahudi alakhiri, kwenye atahiyatu ya mwisho, kwamba hiyo kumswalia Mtume, kuleta zile isti'adha, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa fi adhabil nini mahya wal mamati na nyinginezo, zimekuja hadithi takhsisi kuonyesha kwamba jambo hili lina pahala pake, napo ni kwenye tahiyatu ya mwisho, sio ya mwanzo. 18, as-salatu ala nabii, kumswalia Mtume. As-salatu ala nabii, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yustahabu, inapendezeshwa, si wajibu Inapendezeshwa lilmusalli, kwa mwenye kusali, an yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, amswalie Mtume rehma na amani juu yake, lakini fi tashahhudi alakhir, katika atahiyatu ya mwisho. Kimaliza kusoma tahiyatu, basi inapendezeshwa kwenye tatu ya mwisho umswalie Mtume kwa ile salatu Ibrahimia. Tena amswalie Mtume biihda asiyaghil atiya, kwa kutumia moja asiyaghil atiya ya maneno yafuatayo. Yustahabu lilmusalli, inapendezeshwa kwa mwenye kuswali, an yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, amswalie Mtume rehma na amani juu yake, fi tashahhudi alakhir, katika atahiyatu ya mwisho. Tena amswalie kwa maneno gani? Biihda siyaghi, kwa moja kati ya maneno alatiya yafuatayo. Usijevumbua ya kwako. Kwanza, nambari moja, sala ambayo imesimuliwa an Abi Mas'udi al-Badawi, kutoka kwa baba Mas'udi al-Badawi, qala, amesema qala Bashiru bin Saadi, alisema bwana Bashiru bin Saadi kumwambia Mtume, ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah, amarana Allahu an nusalli alaika, ametuamrisha Allah tukuswalie wewe, kwenye ile aya inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu, amri hiyo, sallu, enyi mlioamini mswalieni na yeye. Kwa hiyo amarana Allahu an nusalli alaika, ametuamrisha Allah tukuswalie wewe. Fakaifa nusalli alaika, twakuswalia vipi? Hiyo swala twakuswaliaje? Tukatie udhu tuje tusujudu mbele yako? Swala yenyewe tunayokuswalia wewe twakuswalia vipi? Hatujui. Mtume fasakata, akanyamaza, hajajibu kwa sababu jawabu alikuwa hanalo. Mtume sallam hakuwa akisema mwenyewe kwa maneno yake, kama tunavyosoma kwenye Qur'ani, wama yantiku anil hawa. Hakuwa akitamka tu kwa kupenda kwamba labda akapenda atamke. Hapana, ikiwa ni jambo la kidini basi anatamka kwa wahi. Kwa hiyo anapoulizwa swali kama hajapewa wahai hajibu, ananyamaza mpaka uje wahai umwambie. Na hili aya imekuja kwamba Waislamu wanaamrishwa wamswalie, lakini hajafundishwa hata yeye vipi swala yenyewe anaswaliwa vipi. Ndiyo maana Bashiri amuuliza twakuswalia vipi? Yeye mwenyewe hajui, ananyamaza kwanza, hajajibu mpaka anapata wahi, halafu akasema thumma qala, kisha akasema qulu, kuniswalia kwenyewe nisemeni hivi ifuatavyo: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Hii ndo swala moja. Maneno ya kumswalia Mtume sallama ni haya kwenye tahiyatu. Njia ya kwanza ni hii: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, salli ala Muhammadi, mmiminie rehma na amani Muhammadi, wa ala ali Muhammadi, na ali wa Muhammadi, na ali wa Muhammad. Ikitamkwa ali Muhammadi, tuko pamoja eh? Maana yake ikiwa ni peke yake imekuja ali, haikuja wa ashabihi, haikuja, basi inakuwa ali, maana yake ni wale watu wake walioamini. Kwa maana hata na mimi na wewe tunaingia humo kama kweli, lakini tumeamini. Kwa hiyo wa ala ali Muhammadi, na watu wa Muhammadi, tena wamiminie rehma na amani hizo, kama sallaita ala Ibrahima, kama ulivyomimina rehma na amani hizo kwa Ibrahima. Wabarik ala Muhammadi, na mmiminie baraka Muhammadi, wa ala ali Muhammadi, na jamaa zake Muhammad, yani watu wake Muhammad. Kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyomimina baraka hizo kummiminia Ibrahima, fil alamina, katika walimwengu wote. Innaka, hakika wewe, hamidun, wewe ni mwenye kuhimidiwa, ni mwenye kushukuriwa, majidun, lakini pia ni mtukufu. Kwa hiyo hii ni sala alofundisha, akasema wassalamu, ama kutoa salamu kama alimtum, kusalimiana ni kama nilivyokwisha kufundisheni. Ili kutoa salamu nishakufundisheni, assalamu alaikum warahmatullah, si ndio tumefundishwa? Akawaambia salamu kama nilivyokufundisheni, mnatoa vile vile. Sala ni hiyo. Kwa hiyo unatakiwa baada ya kusoma atahiyatu, kwenye atahiyatu ya mwisho umswalie Mtume, aidha kwa kutumia njia hii ya kwanza au unatumia njia ya pili ambayo imesimuliwa na an Ka'bi bin Ajra. Kutoka kwa Ka'bi bin Ajra kala amesema, kulna, tulisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, kadi allamana, umetufundisha sisi, kaifa nusallima alaika, vipi tukusalimie, ili umetufundisha. Lakini fa kaifa nusalli alaika, vipi tukuswalie, ili kutusalia hujatufundisha bado. Kala, akasema, fakulu, semeni hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii njia ya pili. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, salli ala Muhammadi, miminie rehma na amani Muhammadi, wa ala ali Muhammadi, na watu wa Muhammadi, kama sallaita ala ali Ibrahima, kama ulivyowamiminia rehma na amani watu wa Ibrahima, innaka Hamidum Majidu, hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa, ni mtukufu. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, barik ala Muhammadi, miminie baraka Muhammadi, wa ala ali Muhammadi, na pia wamiminie baraka watu wa Muhammadi, kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyowamiminia baraka hizo watu wa Ibrahima, innaka Hamidum Majidu, hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa mtukufu uliyetukuka. Hii njia ya pili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii rawahu aljamaa, imepokewa na kundi zima la maulama wa hadithi. Wa innama, anasema na si vinginevyo, kanat salatu ala nabii, imekuwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam manduba, imekuwa imesuniwa, si wajibu kwenye sala, imekuwa manduba, walaisat biwajibati, na si wajibu. Kwa nini? Lima rawahu Tirmidhi, Kwa kile kilichopokewa na Imamu Tirmidhi, wasahahahu, na akasahisha, wa Ahmad pia, wa Abu Daudi na Abu Daudi wamepokea hadithi an Fudhala bin Ubaidi, kutoka kwa Fudhala bin Ubaidi. Hadithi hiyo inaonyesha kwamba kule kumswalia mtume katika tahiyatu si wajibu bali ni mandubu. Kala, amesema hivi, samia an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam rajulan, mtume alimsikia kijana mmoja yad'u fi salatihi, akiomba katika sala yake. Kasali ndani ya tahiyatu akaomba, yad'u fi salatihi, akaomba katika sala yake. Falam yusalli ala nabii, yule kijana hakumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumaliza tahiyatu kaanza kuomba tu. Fakala nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema ajala hadha, akasema huyu ana haraka sana huyu jamaa. Ajala hadha, yani kafanya haraka sana huyu, sio akimbilia wapi. Thumma daahu, kisha akamwita yule kijana, njoo. Fakala lahu, akamwambia hivi, au li ghairihi, alimwambia yeye au alimwambia mtu mwingine. Akasema jamani, idha salla ahadukum, atakaposwali mmoja wenu akataka kuomba, basi faliyabda bitahmidillahi, aanze kwanza na kumhimidi Allah, wathanaa alaihi, na kumsifia Allah, thumma liyusalli ala nabii, kisha amswalie mtume. Huu ndio utaratibu wa kuomba. Usinyanyuke tu moja kwa moja Allahumma kadhaa kadhaa. Kwanza muhimidi Mola wako, msifu Allah kwa sifa zake, halafu mswalie mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ndo uombe. Thumma liyad'u bima shaa Allah, tena akisha kumswalia mtume hapo liyad'u, na aombe bima shaa Allahu, kwa atakachomjalia Allah aombe. Qala sahibul Muntaka, amesema bwana wa kitabu cha Muntaka, bila shaka ni Muntaka al-Akhbari, maana yake itakuwa ni sharhi ya Nailul Awtar, sina uhakika, lakini Muntaka bila shaka ni Muntaka al-Akhbari, kitabu hicho ni sharhi ni ya Nailul Awtar ya Imam Shaukani. Amesema hivi, wafihi, katika hadithi hii tuliyoisoma kwamba kuna kijana kasali kaomba hakumswalia mtume, halafu mtume akasema huyu jamaa akafanya haraka, akamwita akamwambia, bwana mkubwa, mukiswali mnapotaka kuomba basi kwanza muhimidini Allah, halafu msifuni Allah, baadaye mswalieni mtume, halafu muombe mtakalo. Akasema fihi, kwenye hadithi, hujjatun, ni hoja kwa nani? Liman, ni hoja ya wale ambao la yara as-salata alaihi fardhan, ambao hawaoni kuwa kumswalia mtume kwenye atahiyatu ni wajibu, ni fardhi. Wale wanaosema kwamba kumswalia mtume kwenye atahiyatu ya mwisho si wajibu, si fardhi, bali ni sunna, inapendezeshwa, hoja yao ni hii. Yapatikana vipi? Manake kama ni wajibu, ni fardhi, basi ilipaswa kwamba yule mtume sallama, yule jamaa amwambie vipi? Swali upya, kwa sababu umeacha wajibu. Hakumrejesha. Tutafahamiana eh? Kwa kuwa hakumrejesha yaonyesha kwamba si wajibu. Ingekuwa wajibu lazima ingemrejesha. Mbona yule aliyemuona kuna siku akamuona jamaa ametia udhu anasali, lakini kuna sehemu ndogo kama ukucha tu haijapata maji, alimrejesha akamwambia, rudi katengeneze udhu wako uje uswali upya. Au yule musiu salati, yule tunamjua sana, alirejeshwa zaidi ya mara tatu, rudi ukasali maana hujasali, kenda kuswali kumaliza, rudi ukasali maana hujasali, rudi mara tatu. Huyu hakurejeshwa kuonyesha kwamba sala yake imefanyaje, imekubalika. Kwa nini ikubalike wakati hakumswalia mtume? Maana yake kumswalia mtume itakuwa si wajibu. Tufahamiane, wasije akaondoka watu bwana, wale wanasema kumswalia mtume, maana watu watakayo sababu tu, wale wanasema kumswalia mtume haifai. Sijasema hivyo, wala shekhe hajasema hivyo huko kwenye kitabu. Kinachozungumzwa kati ya wajibu na umandubu.
Kwamba salatu ala nabii fi tashahudi hal huwa wajibu au mandubu, wanasema ni mandubu kwa ushahidi wa hadithi hii. Anasema wa fi hujjatun liman, kuna hoja kwa wale ambao la yara salata, ambao hawaoni kumswalia mtume alai juu yake fardhan, kwamba ni fardhi. Vipi? Haithu lam ya'muru tarikuha, pale ambapo mtume hakumuamrisha yule aliyeacha kumswalia mtume, hakumuamrisha bil i'adati, kuirejea sala. Wa yu'dhiduhu, hakuamrishwa bil i'ada, kuirejesha ile sala, hakuamrishwa. Lakini pia wayudhiduhu, pia hadithi hiyo inapewa sapota kauluhu, na kauli yake nyingine, fi khabari ibn Mas'udi, katika hadithi ya Abdallah ibn Mas'udi, baada dhikri tashahudi, baada ya kuitaja tahiyatu, akasema kwamba naye alisema kwamba kumwambia mtu soma tahiyatu alafu thumma yatakhayyaru min almas'alati ma shaa, akasema badala ya hapo mtu achague maombi anayoyataka mwenyewe. Yatakhayyaru min almas'ala, achague katika maombi mashaa anayotaka aombe. Wakala Shaukani, na akasema Imam Shaukani, lam yuthbitu indi, sema haijathibiti kwangu mimi, ma dalili ambayo yadullu, ambayo inafahamisha, lilqailina, kwa wale wanaosema bilwujubi, kwamba kumswalia mtume ni wajibu. Sema dalili hiyo mie kwangu haijathibiti, sijaiona. Halafu hapa tujifunze kitu katika hii hadithi tuliyoisoma, kwamba mtu amswalie mtume halafu asome tahiyatu amswalie mtume au ndo aombe, kwamba jamani, dua hasa zinazotakiwa ni ndani ya sala, si nje ya sala. Tuko pamoja? Dua zinazotakiwa hasa zilizofundishwa hasa ni ndani ya nini? Sala, si nje ya nini? Sala. Ila si haramu kuomba nje ya sala. Tupo pamoja? Lakini wapo maulama wamefika kusema kwamba ni bid'a kabisa. Wapo waliosema hivyo, kuomba dua badala ya nini? Sala. Dua zimo kwenye sala yenyewe, baada ya tahiyatu na salatu ala nabii, pale ndio kuna dua unaomba tele kama hizo, Allahumma inna a'udhu bika min adhabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil mahya mamati, liyatahayyar ma shaa. Tumesema atachague atakalo aombe pale ndani ya sala. Ukimaliza sala kuna adhkari, subhana rabbiyal subhana subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar, kwa idadi yake 33 au 10 10, na adhkari nyingine mbalimbali. Tunaelewana? Sisi huku hatuombi humu kwenye sala, hatufanyeje? Ukimaliza innaka hamidum majid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, halafu wasubiri umalize hapo, dua refu kweli kweli. Hebu tufanye ufundi huo ndani ya sala. Kwenye sala ni uzuri zaidi kuomba ndani ya sala kabla haujatoa nini salamu, pale baada ya kumaliza tahiyatu na kabla ya kutoa salamu. Ila shughuli ipo hapa kwamba mle usijesoma kwa Kiswahili, utakuja haribu nini sala yako. Maombi ya mle uombe kwa lugha ya Kiarabu, unachokitaka omba pale. 19, addu'a ba'da tashahhud al-akhir, ndio hiyo sasa, dua baada ya atahiyatu ya mwisho, wa kabla salami, lakini baada ya atahiyatu ya mwisho na kabla ya salam. Manake ukimaliza tahiyatu innaka hamidum majid, kabla haujatoa salam, pale kuna dua uombe, na si lazima zile zilizokuja au unachotaka mwenyewe, unachoshida nacho mwenyewe ndio unaweza ukafanyaje, kaomba.
Addu'a ba'da tashahhud al-akhiri, dua baada ya tahiyatu ya mwisho, wa kabla salami, na kabla ya kutoa salamu. Yustahabu dua, inapendezeshwa kuomba baada tashahudi, baada ya kusoma tahiyatu, wa kabla salami, na kabla ya kutoa salamu, ni inapendezeshwa kuomba bima shaa, kwa anachokitaka mtu, min khairai, miongoni mwa khairi mbili, ad-dunya wal akhirah, iwe ni katika kheri za dunia au za akhera. Unachokitaka, unataka kheri za dunia unaomba, za akhera unaomba pale kabla haujatoa salamu. Ushahidi wa hayo, fa an Abdullah bin Mas'udi, kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, allamahum tashahhuda, aliwafundisha wao atahiyatu. Thumma qala fi akhirih, kisha akasema mwishoni, thumma linakhtar. Baada ya kuwafundisha mwisho kishamaliza, akasema thumma linakhtar, kisha natuchague, minal mas'alati, katika maombi, ma nashau, tunayoyataka tuombe. Fa an Abdullah ibn Mas'udi, kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, allamahum tashahhuda, aliwafundisha atahiyatu. Thumma qala fi akhirih, kisha akasema mwishoni baada ya kumaliza kufundisha akasema thumma linakhtari, kisha natuchague, ma min almas'alati, katika maombi, ma nashau, tunayoyataka wenyewe tuombe. Rawahu Muslim. Si lazima yale ambayo yamekuja kusimuliwa, hata ya kwako wewe kichwani, lete maneno yako ujue nataka nini, basi tafuta maneno ya lugha ya Kiarabu yanayomaanisha kupata hilo unalolitaka, omba. Waduau, na haya maombi, hizi dua hizi, hiyo hadithi rawahu Muslim. Hii dua hii iliyokuwa imependezeshwa kuombwa hapo, mustahabun mutlaqa, inapendezeshwa moja kwa moja, yani ni mutlaki, imeachiliwa, haikutiwa takidi kwamba lazima kuomba kwenyewe iwe ni kwa dua gani tu. Ni mutlaka, imeachiliwa moja kwa moja. Sawaan, ni sawa, kana ma'thuran, ikiwa dua yenyewe ni katika dua zile maathura ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaomba hizo, au ghairi ma'thurin, au hata zilizokuwa hazijasimuliwa na Mtume, ni maombi. Ila isipokuwa tu anna dua bil ma'thuri, kama utaomba kwa zile dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume, afdhalu, ni bora zaidi. Lakini hakuna ulazima kwamba ndio umefungika lazima ziwe zile, kwa sababu ni maombi yategemea na unachokitaka. Kwa hiyo ukitumia dua maathur itakuwa ni afdal, ni bora zaidi. Wa nahnu nuridu, na sisi tunakuletea wewe baadha ma warada, baadhi ya dua zilizopokelewa, fi dhalika, katika suala hilo la kuomba pale baada ya tahiyatu na kabla ya kutoa salamu. Ya kwanza an Abi Huraira, dua iliyopokelewa na Abu Huraira, kala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir, atapomaliza mmoja wenu, idha faragha, atakapomaliza, ahadukum, mmoja wenu, min at-tashahhud al-akhir, kutoka kwenye atahiyatu ya mwisho kabla hajatoa salamu, faliyata'awadh billahi, atake hifadhi kwa Allah, min arba'i, kukingwa na mambo manne. Kwanza aseme Allahumma inni, yakulu, aseme hivi Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama, e Mola wangu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, min adhabi jahannama, na adhabu ya moto wa jahannam. Moja hilo.
Pili, wa min adhabi alqabri, na pia najilinda kwako na adhabu ya kaburi. Tatu, wa min fitnati almahya wal mamati, na fitina za uhai na ufu, au fitina za walio hai na waliokufa. Nne, wa min sharri fitnati almasihi dajjali, na shari ya fitna ya huyu masihi dajjali. Najikinga na hizi haya mambo manne. Idha faragha ahadukum min at-tashahhudi al-akhiri, atapomaliza mmoja wenu kusoma tahiyatu ya mwisho, faliyata'awadh billahi, ajikinge kwa Allah, min arba'ina, mambo manne. Yakulu, aseme hivi: Allahumma inni a'udhu bika, e Mwenyezi Mungu mimi najilinda kwako, min adhabi jahannama, na adhabu ya moto wa jahannam, wa min adhabi alqabri, na adhabu ya kaburi, wa min fitnati almahya wal mamati, na fitna za uhai na ufu, wa min sharri fitnati almasihi dajjali, na shari ya fitna ya masihi dajjali. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Muslim. Dua ya kwanza katika maathura ni hiyo. Kabla hukifika tu innaka hamidum majid, kabla ya kutoa salam utaomba hiyo. Pili, dua ambayo imepokelewa na mama Aisha, ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kana yad'u fi salati, alikuwa akiomba katika sala yake hivi: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa a'udhu bika min fitnati dajjali wa a'udhu bika min fitnati almahya wal mamati Allahumma inni a'udhu bika min alma'thami wal maghrami. Hiyo nyingine. Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, min adhabi alqabri, na adhabu ya kaburi, wa a'udhu bika, na najilinda kwako, min fitnati dajjali, kutokana na fitna ya huyu dajjali, wa a'udhu bika, na najilinda kwako, min fitnati almahya wal mamati, na fitna ya uhai na ufu. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, minal ma'thami, kutokana na madhambi. Najilinda kwako na ma'thami, na madhambi, sije nikafanya mambo ya madhambi. Lakini wal maghrami, na madeni. Shekhe, mambo mabaya sana madeni, eh? Kwetu sie ni jambo zuri tu, kawaida kawaida tu, hata hauna sababu ya kukopa, wewe kazi yako kukopa tu kila siku. Madeni, Mtume alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu amkinge na madeni. Hapa tukiulizana, kila mmoja ana madeni yamemfunika, na si shida kuwa na madeni yamfunika, si shida sana hilo, lakini shida kwamba hata nia ya kulipa hana. Ile enda kukopa basi keshatia nia, namkopa huyu alafu simpi. Akishapewa tu ndani ya roho yake amtukana dadek, si ndio maana ile dadek, au sio? Maana yake hupati na ngo. Lakini akikutana naye, shekhe, nakumbuka bwana, nakumbuka, lakini najua sasa buluu imetanda hii, kumbe hana hata nia ya kulipa. Hiyo ndio shida zaidi. Shekhe, deni ni baya, deni baya baya baya. Lakini ndio ile tuliyoisoma jana kwamba kuna mambo si mazuri, lakini yakiachwa kukatazwa mambo hayo, watu wakaendelea nayo, ule ubaya huondoka, watu wakaona nini ni uzuri. Sasa kwa sababu leo sisi zama za Mtume sallam watu walikuwa wanajua kwamba madeni ni mabaya, leo si hatujui. Hatujui. Na kwani hatujui? Kwa sababu sisi hatukatazi. Mtume alikuwa akikataza, tena akikataza kweli kweli. Maana ilikuwa marehemu yoyote akifa, kwanza akiletwa pale auliza adaiwa hadaiwi. Akiambiwa adaiwa, ambia haya, yeye anatoka, sema mswalieni, mimi sikaswali mtu na deni. Mtafanya maskhara. Sisi kubwa jamani, aliyekuwa akimdai, au sio? Basi aone, basi mtu achukulie urahisi, ambie acha nikope tu, nikifa sina tangazwa pale, watu watanilipia tu. Wata habari hana. Utakuja beba we mtoto wake, unaambia mtoto wake yupo, muoneni huyu. Simama shekhe. Wanakutizama yule pale shekhe. Jamaa kakopa na madeni yamfunika. Ukayalipe wewe. Na we mwenyewe pembe la kupiga chenga. Walipaje sasa kwa mfano?
Twakaa hapa mbele takbira nne, Allahu akbar. Tukimaliza takbira nne, Fatiha nyingi, ila ikhlas 12, salatu ala nabii sijui 12, alafu Fatiha mara 10. Tuba ila al-Fatiha nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatiha, amina, inapigwa Fatiha. Ikimaliza tena hadrat nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatiha, inarudiwa Fatiha nyingine na nyingine. We asijipe matumaini, ajua ameatacha nikope tu, hata kama sikulipa hizi Fatiha peke yake zishafuta zote, na zile sawabu tunazopeana pale zitafuta tu, ajua madeni hata italipa tu. Hawakulipa wenyewe, shauri yao huko. Shekhe, deni ni jambo baya sana. Mtume salama alisema shahidi anasamehewa kila jambo ila deni. Kuna nafasi kubwa kuliko shahidi. Shahidi ni katika nini nzuri sana. Shahidi ile akiuliwa tu pa, dhambi zake zote zimepukutika kama alivyo pa na hivyo pa, lakini asema ila deni hasamehewi. Hata afe shahidi atatungiliwa kule, atatundikwa. Sie tuna madeni tuliyokopa, lakini pia hiyo pia afadhali kidogo tumekopa, kuna mengine twapiga changala macho tele, utapeli nakusudia. Sie maustadhi tunzidi utapeli. Tamu kikasirika kasirikeni, wampiga tu mtu changala macho basi, we matumizi huku yanakwenda zako shekhe. Lakini kuna uchumaji wa njia ya halali. Uo uchumaji unaochuma wewe ni wa halali? Hakutuwekea Allah subhanahu kwamba tupate vipato vyetu kwa njia za ubabaishaji, hakutuachia hilo jambo. Unatakiwa upate kipato kwa njia ambayo yakubalika. Leo kama kutakuwa na sensa ya kuangaliwa watu vipato vyao wavipata vipi, basi sijui kama hata watafika watatu wanne ambao vipato vyao wanavipata kwa njia sahihi zinakubalikazo kisheria. Ni changala macho tu, anafanya kazi serikalini anaongeza sifuri basi. Aliyokuwa hafanyi kazi serikalini anamfanya huko huko, anatumia ujanja basi, kazi kwisha. Ni ujanja kwenda mbele tu. Lakini Allahu akbar, Allahu akbar, yuko nyuma ya imamu. Fawailu lilmusallina. Naam. Kwa hiyo Mtume alikuwa anajikinga wal maghrami pia madeni jamani, muttafaqu alayhi. Kuna namba hapo maghrami, anasema al ma'thami al ithmu neno ma'thami ni ithmu, ni dhambi, wal maghram manake ad-dain ni deni. Naam. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Dua ya tatu, wa Ali radhiallahu anhu kala, kutoka kwa Ali, Sayyidina Ali Allah amridhie, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake idha kama ila salati, anaposimama katika sala. Idha kama ila sala, anaposimama kwenda kwenye sala yake yakunu akhiru ma yakunu, inakuwa ya mwisho katika maneno ayasemayo, baina tashahudi wa taslimi, pale katikati baina ya tahiyatu na kutoa salamu, pale katikati pale maneno yake ya mwisho alikuwa akisema hivi: Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta alam bihi minni anta almuqaddim wa anta almuakhir la ilaha illa anta. Allahumma, e Mola wangu, ighfir li ma qaddamtu nisamehe mimi niliyoyatanguliza kuyafanya. Ighfir li, nisamehe mimi, ma qaddamtu, yale niliyokusha kuyatanguliza kuyafanya, nisamehe. Wama akhartu, na yale niliyoyachelewesha. Yani kuna mambo nilitakiwa niyafanye lakini sikuyafanya, Maanake nimeyachelewesha. Pengine ulitakiwa uswali magharibi, imepita hukuswali, na pengine hauna sababu ya msingi kisheria, hiyo ni akhartu, umechelewesha, ni kosa. Kwa hiyo nisamehe yote niliyotanguliza kuyafanya na ambayo nimechelewesha kuyafanya. Wama asraftu, na yale niliyoyafanya kwa kujificha siri. Wama a'lantu, na yale niliyoyafanya dhahiri, nisamehe yote. Wama asraftu, na yale niliyoyafanya kwa fujo, israf, nisamehe. Wama anta a'lamu bihi minni, wama, na yote ambayo anta wewe a'lam bihi, wayajua mambo hayo zaidi minni, kuliko mnavyoyajua mimi, nisamehe yote. Anta almuqaddimu, wewe ndiyo watangu na tangu. Wa anta almuakhiru, na wewe ndiyo wa mwisho, vyote vitaondoka, utabakia wewe. La ilaha illa anta, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Imamu Muslim. Hiyo ni dua ya tatu. Nne, wana Abdullah bin Amru, kutoka kwa Abdullah bin Amru, anna Aba Bakarin, hakika Abu Bakari kala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alisema kumwambia mtume wa Allah rehma na amani juu yake, alimni duaa, nifundishe dua ya Rasulullah. Alimni duaa, nifundishe mimi dua, ad'u bihi, niombe kwa dua hiyo, fi salati, ndani ya sala yangu. Qala, mtume akamwambia, kul, sema hivi, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfirata min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma, e Mola wangu, inni dhalamtu nafsi, mimi nimeidhulumu nafsi yangu, tena dhulman kathira, dhulma nyingi sana. Wala yaghfiru dhunuba, na hakuna anayesamehe madhambi illa anta, isipokuwa wewe. Faghfir li, nisamehe mimi, maghfiratan, msamaha, min indika, unaotoka kwako. Warhamni, na unirehemu mimi, innaka antal ghafuru, kwani wewe ni msamehevu, arrahimu, mwenye kurehemu. Hadithi muttafaqun alaihi, wameafikiana Bukhari na Muslim. Dua ya tano, wa an Handhala bin Ali, kutoka kwa Handhala mtoto wa Ali, anna Mihjana bin al-Adra'i, hakika huyo Mahjana bin al-Adra'i haddathahu, alimuhadithia Handhala, qala, akasema hivi, dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almasjida, aliingia Mtume rehma na amani juu yake msikitini. Fa idha huwa birajulin, tahamaki alipoingia birajuli, akamkuta kijana, kad kadha salatahu, yani akaribia kumaliza sala yake. Kadha salatahu, akaribia kumaliza sala yake, hajamaliza lakini tayari yuko mwishoni mwishoni. Kadha salatahu wa huwa yatashahadu, na yeye alikuwa anasoma nini? Atahiyatu, ndio mwishoni mwishoni hapo. Wayaqul, na anasema hivi, Allahumma inni as'aluka ya Allahu alwahidu alahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Shekhe, dua tamu sana hiyo. Jamaa anasema Allahumma, e Mola wangu, inni as'aluka ya Allah, mimi nakuomba wewe ya Allah. Ameanza kumwita kwa jina eh? Ndio inavyotaka utaratibu wa kuomba, sio unyanyuke uombe tu. Ya Allah, nakuomba. Alwahidu, anamsifu, ambaye ni mmoja, alahadi, uliyepwekeka, assamadi, mwenye kukusudiwa na viumbe, alladhi, ambaye lam yalid wa lam yulad, hajazaa hajazaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na hakuna afananaye naye.
Kamsifu sifa zake, sasa anaomba atakalo. Nalokuomba antaghfira li dhunubi, unisamehe mimi madhambi yangu. Huu ndio utaratibu jamani, eh? Unapoomba basi kwanza mwite Allah, mswalie Mtume, mwite Allah kwa majina yake na kwa sifa zake, halafu omba, halafu uone usipate uliloliomba. Lakini hatuna adabu sasa kuomba, utapewaje shekhe? Wewe mtu hana adabu ya kuomba humpi. Wewe aje tu mtu hapo kijana pengine shekhe, hebu nigee jero hapo, humpi. Wewe unakuja tena utamwambia wewe unakuja unafika unataka jero tunaomba tu. Hata kusalimia usalimii. Si ndio? Shekhe, ukiomba kazi kuna taratibu na sifa uzifanye. Lazima uandike maombi. Si kwamba wapeleka tu barua kule utumishi au wapeleka tu. Lazima uwapatanishe na vielelezo maalum, sijui uweke na cheti cha kuzaliwa, sijui uweke sijui na kivuli sijui cha cheti cha shule, sijui uweke na kivuli gani, sijui na kipande sijui cha ukazi, sijui na nini, sijui na nini. Unaomba kazi kwa Allah, unyanyuke uombe tu Allahumma nitini kadha kadha. Una adabu mbona? Upati? Haupati. Anasema antaghfira li dhunubi, na kuomba unisamehe mimi madhambi yangu. Kwa nini? Innaka antal ghafurur rahim, kwani wewe ni msamehevu na ni mrehemevu. Basi Mtume alipomsikia jamaa anaomba hivi, kala, Mtume akasema hivi, fakala, Mtume akasema, Nabii sallallahu alaihi wasallam akasema, kadi ghufira, kesha samehewa huyu. Thalatha, tena Mtume alisema neno mara tatu, kadi ghufira, kadi ghufira, kadi ghufira, kesha samehewa, kesha samehewa, kesha samehewa. Rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi. Kasamehewa kwa sababu amejua kuomba.